Kwambia.
Nitakubutua.
Naomi, tulia shoga yangu, tulia Naomi, yule mwanaume.
Nitakupiga. Nitakupiga Naomi.
Njoo unipige, njoo unipige.
Unachokitafuta utakipata.
Hivi ni mwanaume gani wewe? Kwa kitu ulichonacho wewe.
Nimeshakupiga sasa, unasemaje sasa? Unasemaje? Unasemaje? Mimi ndio nishakupiga.
Sina cha kusema, unipige mara ngapi? Unipige mara ngapi? Njoo unipige sasa hivi hapa.
Hebu kelele wewe.
Kimya wewe, yanakuhusu.
Alafu unajua Naomi, mimi sipendi kukupiga.
Yanakuhusu wewe naye.
Sitaki kukupiga lakini unalazimisha nikupige, nitakubutua.
Njoo unipige unile nyama kabisa.
Oya.
Yaani uniue unile nyama mwenyewe.
Wewe.
Njoo unipige nakwambia.
Unasemaje wewe? Unasemaje? Milambo, naomba nimpige japo kidogo tu, nimpige kidogo tu.
Nisikize mimi.
Mwanaume gani wewe kwa mkubwa wewe?
Utamuumiza, utamuumiza ndugu yangu, utamuumiza.
Kwa kitu ulichonacho wewe.
Hawa wanaongea sana tatizo.
Unasemaje wewe?
Unaenda wapi?
Naenda kwa huyo ambaye amemgeuza dada yangu kumfanya ngoma. Hatukuozesha ngoma, tulimwozesha mke.
Bhailam mwanangu, huyo mwanamume unaenda kumpiga wewe, huyo ndio huyo huyo kipindi cha nyuma ulikuwa anakuja na dada yako ameshikana mikono. Huyo huyo ndio anayempiga huyo huyo. Leo hii unakurupuka kwenda na panga, unaenda kumpiga. Hivi unajua dada yako naye kamfanyia nini? Ulimuita shemeji.
Mama, hata kama amemuoa, lakini hapaswi kumuoa. Kuna sheria gani ya ndoa imepaswa mwanaume ampige mwanamke? Wapi imeandikwa hiyo?
Linapokuja gharika kama hili, basi kama kaka ulitakiwa umtafute shemeji yako, umlete hapa, umkalishe na dada yako, tulizungumze hili mwanangu. Kubeba panga sio solution. Hatumalizi matatizo, tutaongeza matatizo. Unanijua mi mamako na matatizo ya pressure. Ukienda kumzuru mtoto wa watu, dada yako amepigwa na wewe uko jela. Haya, mi mamako unaniachia yule mdogo wako, ndaishije baba? Siwezi, siwezi mwanangu.
Yaani ananilazimisha. Mimi huwa hata sitaki kumpiga, lakini namuona kabisa huyu ananishawishi mimi nimpige.
Mbwela, unajua hawa watu sisi tumeumbiwa tu na wana madhaifu yao. Sawa eh? Inabidi tuwavumilie, tuishi nao hivyo hivyo. Wana mapungufu mengi sana, lakini inabidi tuwavumilie, ndio wake zetu tayari.
Lakini kwa nini anifanyia hivi? Au kwa sababu kila siku nazungumza neno ambalo nampenda, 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 labda ndo kitu ambacho kinachomfanya yeye anifanyie hivi, anidharau mimi.
Unajua kila nyumba ina fukuto. Yaani unaweza kuhisi kwako tu ni kwako tu, lakini kila nyumba ina fukuto lake. Laiti kama fukuto la kila nyumba lingekuwa linaonekana mtaani, basi kila mtu asingetamani kuishi na mwanamke. Yaani kila mtu ana matatizo yake, lakini tunavumiliana. Unajua sisi wanaume tumeumbiwa hiki. Kina maana kubwa sana hiki. Kina maana kuhifadhi mambo. Nikushauri kitu kimoja. Shusha tepa yako. Yule ni mkeo. Mvumilie ili mambo yaende. Si unanielewa? Unajua hata vitabu hivi vya dini vimetuambia tuishi nao kwa makini sana hawa watu. Hata Mungu yeye anawajua udhaifu wao. Labda tu jambo ambalo hulijui wewe. Nyinyi mnapendana. Mkeo anakupenda sana wewe na wewe unampenda mkeo. Ila kuna kamsuguano tu kidogo. Mkikamaliza haka mtaishi vizuri sana. Si unanielewa hapo? Kingine, ndugu yangu, ubabe hauna maana.
Hakuna kaburi la mjinga isipokuwa jishushe, uende kwao kamuombe msamaha mkeo
Hey, niende tena kwao?
haswa, halafu tanipa jibu.
Dada, mbona napata wasiwasi sana kuingia kwenye masuala ya ndoa? Maana najifunza mengi kupitia kwako.
Mdogo wangu, kuna muda natamani sana kukuzuia kuingia kwenye ndoa, kwa sababu kuna muda wanaume wanabadilika sana. Unaweza ukamwona mpole, mnyenyekevu, ana kila sifa ya kuitwa mwanaume, lakini akishakuoa tu akakuweka ndani, hapo ndo utajua tabia yake halisi ni ipi. Unaweza ukamkuta ni malaya au ni mlevi, atakuwa anapiga kama mimi ninavyopigwa na shemeji yako. Hizo zote kipindi mkiwa kwenye mahusiano ulikuwa huoni. Akikuingiza ndani tu anaanza kuonyesha makucha yake. Hiyo ndo tabia ya wanaume, mdogo wangu.
Lakini dada, mbona mimi nikimwangalia Chaupepo hana hizo tabia, na nikimwangalia ni mwanaume mtaratibu sana. Anaweza kuja kubadilika baadaye kweli?
Unakumbuka mimi shemeji yako alivyokuwa kwangu? Alikuwa sio mtu wa kupiga, na hata ukimtazama ulikuwa humfikirii kama anaweza akanipiga. Lakini tazama kinachotokea sasa hivi, napigwa mimi, sina raha na ndoa yangu, kila siku makelele, nikiamka asubuhi ugomvi, jioni ugomvi, yani masaa 24 sisi ni tunagombana tu. Huyo ndo mwanaume wangu ambaye alikuwa mpole sana mwanzoni kabla ya kunioa.
Acheni kulishana ujinga. Ndoa ni tamu sana ukitumia moyo na akili. Mwanangu Naomi, usiongelee vitu ambavyo vya kupita. Katika maisha ya ndoa kuna milima na mabonde, kuna raha na karaha, lakini hivi vyote vinatengeneza na wewe mwenyewe. Mwanangu Naomi, hakuna ndoa mbaya. Kama ndoa zingekuwa mbaya, basi mimi leo hii nisingekuwepo kwa baba yako. Nimewazaa nyinyi mko watatu kwenye ndoa hiyo hiyo. Nakutana na hayo unayokutana nayo wewe mwanangu. Mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Ndoa inataka hekima na amani na hofu ya Mungu. Ukimtegemea Mungu kwa kila kitu, wala hutaogopa binti yangu. Mimi na wewe tushamalizana. Hapa ni nyumbani kwangu, rudi nyumbani kwako.
Sama.
Samahani mume wangu.
Najua nimekukosea sana mke wangu, ila naomba unisamehe.
Usijali mume wangu. Naomba unisamehe pia. Nilishindwa kusimama kama mke kwako. Nimekukosea sana mume wangu. Naomba unisamehe sana.
Usijali, nimekusamehe mke wangu. Najua matatizo katika ndoa ni kitu cha kawaida, kwa sababu mimi nimekukosea pia, lakini ujue kila ninachokifanya ni kwa sababu ya upendo wangu kwako. Naomba unisamehe sana.
Nakupenda pia mume wangu.
Nenda kanunue mboga za majani, kitunguu na nyanya, mafuta yamo ndani.
Sawa mama.
Be! Be, tuko huku.
Ah. Habari zenu?
Salama za kutu.
Salama.
Shikamoo kaka.
Marhaba. Mbona mko nyinyi tu? Naomi kwake?
Ameenda zake kwake.
Kaenda nyumbani kwake? Kwa ruhusa ya nani?
Mwanangu yule ni mke wa mtu. Kwa karudi kwake.
Ah, mama bwana. Kwa hiyo mama wewe unaridhika kabisa mdogo wangu mimi anapigwa kila siku, anafanywa ngoma, anakuja hapa analialia tu. Hata siku moja hatujakaa na huyo mume wake Mbwela kukaa naye chini ili tujue tatizo ni nini, suluhisho lake ni lipi. Kwa nini mdogo wangu mimi anapigwa? Hivi mama, si ndio wewe amekuja hapa juzi amepigwa ukasema kwamba sijui Mbwela aje hapa tukae chini tuyasuluhishe. Leo hii wewe unamruhusu aende nani kwa mume wake? Mama, mimi nina heshima gani kama kaka mkubwa wa familia na kupewa zamana mimi ndio baba wa familia, niongoze familia? Kwa hiyo mimi ni ujinga tu hapa. Mimi ni kivuli tu hapa. Mimi ni kasha tu katika familia, ni nipo nipo tu. Sasa mbona tushirikishani? Si jambo la kukaa mimi na wewe tukashirikishana. Kwa hiyo kuna matatizo unajifanya unakaa na mimi tukae ili tusuluhishe, tulipata ili suluhisho limekaa kaa tu limepelea pelea hapa, amekuwa na amani tu hapa kidogo, amekaa ametulia hapa, unamruhusu aende nyumbani kwake. Tumekaa na Mbwela, tumejua tatizo ni nini? Tumejua tatizo ni nini? Kwa hiyo apigwe huko tena aje hapa. Sasa safari hii sitaki apigwe aje hapa aliye, tufurahie.
Mwanangu Bhailam, mbona unafika mbali baba? Kama nimefanya makosa kwa hili, naomba unisamehe mwanangu. Sikuona kosa kumruhusu binti aende kwake, kwa sababu tushamuozesha. Yule ana kwake. Kama nimekosea kwa hili baba, naomba unisamehe. Nafasi yako iko pale pale baba yangu. Tunakutegemea, wewe ndo baba yetu.
Mimi huwa sipendi kabisa kuingilia matatizo yenu, hususan kwenye ndoa yenu. Sipendi kabisa. Ila tu inaniuma na inanikera sana kuona wewe shemeji yangu unampiga sana mdogo wangu. Ingalikuwa wewe ndo kichwa cha familia, shemeji wewe ndo wa kumchunga na kumuongoza huyu dada yangu. Sijui ni nini, lakini nashindwa hata kuelewa. Mnapigana leo, kesho kesho kutwa mnarudiana. Kuna muda ndo maana nashindwa kabisa kuingilia matatizo yenu. Mimi sijaingia kwenye ndoa, lakini iheshimuni sana ndoa yenu. Hizo piga pigana zenu hizo ziwe na mwisho. Kwa Kuna muda najuta hata kukuozesha dada yangu, lakini tu kwa sababu ni mapenzi tu. Dada yangu amekupenda, sina namna. Ila Mbwela, rekebisheni haya matatizo yenu. Sijui kuna nini hapa kati kimejificha, kwa sababu hatujui yani kwa nini mnapigana, hatuelewi. Sasa tunashindwa kuingilia. Rekebisheni matatizo yenu. Sio sisi tu tunadhalilika, hata nyinyi wenyewe mnadhalilika na majirani zenu. Sio maisha kabisa. Shemeji, kama dada yangu ana matatizo, ana makosa, mimi ni mwanaume mwenzako. Unanitafuta, tunaongea, tunakaa chini, tunalimaliza hili swala. Ase, malizeni haya matatizo.
Ameongea maneno mazima na kila alichokizungumza basi kina maana na kina umuhimu pia kukizingatia kwetu. Mimi nahisi kweli hapa inawezekana kuwa kuna tatizo. Kwani shida kubwa ni nini mimi na wewe mke wangu?
Tatizo ni kuwa nakupenda sana mume wangu. Yaani kuna muda naona kama unanikosea na ndio maana tunakuwa hivi.
Kwa hiyo upendo ukizidi sana ni fujo.